Kwa spidi kubwa sana, na eneo likawa linaungua kwa spidi kubwa na udongo ukawa mwekundu. Kwa hiyo watu wakaanza kutaharuki na kuanza kukimbia maeneo yao.
Pengine moto huo ni mkubwa kiasi gani unaonekana katika eneo hilo la tukio?
Huu moto unaonekana uko ndani kwa ndani, kwa sababu kama unafahamu mkaa unavyochoma kwa nini matofali yakawa mekundu, na ndipo udongo wa sehemu unapoonekana ni mwekundu kabisa, utafikiri kama matofali ya kuchoma.
Ni katika eneo gani hapo? Ni katika eneo la wazi ama ni katika nyumba za watu?
Ni karibu karibu na makazi ya some 2 kilometers kutoka ya nyumba za makazi. Wengine wanahofia maisha yao, kila mtu anasema ilitokea hivi, ilitokea hivi, lakini akadai kwamba hili tukio lilitokea last 2-3 days, kwamba moto uanze taratibu, watu wakawa dhani kwamba labda mtu kachoma kitu, lakini baadaye wakawa na wasiwasi, ndio wakaripoti kwenye vyombo vya sheria vya serikali kwamba kuna kitu kama hiki. Na hapo nilipo niko na Profesa Mruma, wakala wa jiolojia, niko na mkurugenzi wa maafa wa waziri mkuu Bwana Mbizo Msuya ya.
Na pengine unaweza ukatupa tuzungumze nao akatueleza kitaalamu kuhusiana na tukio hilo.
Ndugu mtangazaji, mimi naona hapa huu moto unaunguza ardhi ambayo imejaa vipande vipande vya miti mikavu, majani, mizizi. Sasa nafikiri hiyo vipande vipande vya majani na mizizi ndio inayoungua, mithili ya mtu anatengeneza mkaa. Kwa hiyo huu moto unavyoungua, hii mizizi unaona hili bonde la udongo limekamata sana likawa gumu kwa sababu ya hiyo mizizi. Sasa ile mizizi ikiungua, hilo bonde la udongo linachaa.
Lakini profesa, wananchi hapa wanasema kwamba sehemu ilikuwa ndogo sana, lakini kila kunapokucha kama siku zilizopita inaongezeka na udongo unakuwa mwekundu kabisa. Labda ufikiri kitu gani labda kiendelee hapa.
Inaongezeka kwa sababu hii mizizi na haya masalio ya majani yamesambaa eneo kubwa. Kwa hiyo ilianzia pale, kuna mtu labda alitupa mkaa au chochote, moto ukaanzia pale. Kwa hiyo unasambaa, unaongezeka kwa sababu unakausha majani yaliyoko pembezoni, nayo yanapata moto.
Lakini profesa Mashuhuri amesema kwamba moto kwa mara ya mwisho kuwashwa hapa ilikuwa ni kama siku 40 zilizopita. Labda hapo hata moto labda unafikiri labda chanzo chake nini?
Huwezi kujua, labda kuna mtungi alikuwa anapita hapa akadondosha,
Profesa, pengine
sababu volcano haiwezekani kwa volcano ni uji wa miamba, na temperature ya chini kabisa ya volcano ni degree 400.
Studio Faria, ongea na profesa kidogo.
Kwa hiyo degree 400 centigrade ikiungua hapa, hata huu mtu usinge salia. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba volcano mara nyingi inatoka na maji, kunakuwa na maji maji na mvuke. Sasa hapa ni pakavu kabisa,
Profesa, kwa maana hiyo haina uhusiano wote na volkano, ni moto wa kawaida tu ambao ulikuwa umewasha katika eneo hilo la tukio.
nafikiri ndio hivyo.
Unawaambia nini wananchi? Kuna tahadhari yoyote wanatakiwa kuchukua baada ya wananchi kuonekana kwamba wanataharuki katika eneo hilo?
Mimi naomba tu waache taharuki, wajue tu kabisa kwamba huu ni moto wa kawaida. Mioto kama hii inatokea kwenye ardhi ambayo ina uozo wa majani mengi.